Kuzisimamia vizuri fedha za kata yao na hatimaye kuonekana kwamba kuna ubadhirifu kwenye fedha hizo. Kwa hiyo baraza lilipojigeuza kuwa kamati limekuja na maamuzi kwamba ndugu Mohamed Livate amepewa adhabu ya onyo. Baraza linakubaliana na mapendekezo hayo ya kamati? Baraza linakubaliana na mapendekezo hayo ya kamati? Baraza linakubaliana na mapendekezo ya kamati? Lakini pia hali kadhalika Mheshimiwa Ajali Musa Mpataga, kutokana na kosa kama hilo hilo, kamati baada ya kujadili kwa makini na kwa muda mrefu imekuja na mapendekezo kwenye baraza kumpa onyo, adhabu ya onyo Mheshimiwa Ajali Musa Mpataga kutokana na hicho ambacho tumekizungumzia. Baraza linakubaliana na mapendekezo ya kamati? Baraza hili linakubaliana na mapendekezo hayo ya kamati? Baraza linakubaliana na mapendekezo hayo ya kamati? Haya. Mniwie radhi sana, ni mambo yako mengi kichwani humu. Kuna mtumishi ambaye yuko hapa alikuwa anajitolea au anajitolea kama afisa habari, anaitwa Winifrida Ndunguru kama afisa habari wetu. Kamati ya fedha sisi tumesha mpitisha kwa maana ya kwamba au tumemwajiri kwa muda, yani awe ule mkataba wa muda, yani tunahitaji hivyo hivyo ajira zile za muda, kwa maana watumishi wetu wa ndani, yani wale watakaolipwa na mapato ya ndani. Sasa ilikuwa ni vizuri hilo pia ningelizungumzia, kwa sasa nimefika mahali nimesahau, naomba mniwie radhi sana. Sasa naomba ridhaa yenu ya baraza sasa kuridhia jambo hilo kwamba yeye awe sehemu ya mtumishi wetu lakini wa mkataba kama walivyokuwa watumishi wengine tunawalipa na halmashauri wa kimkataba.
Hakuna shida, imepita hiyo.
Hakuna shida, aongezwe tu hiyo hata mitano.
Tuko tayari? Haya.